Hii ni ndege ya jeshi la Marekani, na hii ilikuwa wakati wa vita ya pili ya dunia ya mwaka 1945. Baada ya kuona kuwa bado vita vinaendelea, Marekani chini ya aliyekuwa rais wake Harry Truman aliamrisha kuishambulia Japan ili waweze kujisalimisha. Lakini katika vita hiyo basi yapo mengi yaliyojificha. Yupo askari wa jeshi la Japani aliyejificha kwa muda wa miaka 28 kipindi cha vita hii. Huyu anafahamika kama Shoichi Yokoi, aliyekuwa mwanajeshi aliyepikwa ndani ya jeshi la kifalme la Japani mwaka 1941 na baadaye kwa muda mfupi alitumwa katika kisiwa cha Guam kilichopo nchini Marekani. Mwaka 1944, baada ya majeshi ya Marekani kuchukua tena udhibiti wa kisiwa hicho, Yokoi aliamua kujificha. Kwa miaka 28 amekuwa akijificha katika pango lililopo katika msitu, akiwa bado na woga kujitokeza hata baada ya kupata taarifa kuwa vita ya pili ya dunia tayari imekwisha. Lakini Januari 24 mwaka 1972, Yokoi aligundulika alipokuwa katika eneo lililojitenga la kisiwa hicho na wakazi wawili wa kisiwa cha Guam. Yokoi alirejea tena nchini Japan, na miongoni mwa maneno aliyasema kipindi anawasili nchini kwake ni kuwa ni kwa aibu kubwa sana kwamba anarejea akiwa hai, huku akiwa amebeba bunduki yake iliyokuwa tayari na kutu.